Kila tunachokifanya kinapaswa kuwa hai. Hatujaitwa kuishi katika hali ya kufa, tumeitwa kuishi katika maisha kisha uzima tena. Haleluya! Tunamtukuza Mungu aliyetupa neema ya kuwepo siku ya leo nyumbani mwake, na tunaendelea kutafakari na kujifunza somo linalosema madhabahu, uwakili na hatima yangu. Madhabahu, uwakili na hatima yangu. Maneno haya matatu ni maneno muhimu sana kwa muamini kuyaelewa, kwa sababu pasipo kuelewa muunganiko au uhusiano kati ya madhabahu yako, nafasi yako kwa Mungu na hatima yako, maana yake huelewi maisha. Maana maisha hutengenezwa kwa mtu kuelewa nguvu ya madhabahu yake, lakini uwakili hupatikana pia kwa nguvu ya madhabahu, na hatima na maisha huwezekana pale ambapo madhabahu inapokuwa hai. Na nimesema kwa sababu Mungu wetu yu hai, kila tukifanyacho kinapaswa kuwa hai. Tuko sehemu ya mwisho kabisa ya somo letu na tuko karibu na mwisho wa somo katika safari yetu tuliyotembea zaidi ya miezi 6 au 7. Tulianza mwezi wa 6 kama sikosei, na huu ni mwezi wa 3 karibu mwishoni. Ni safari ambayo imechukua miezi karibu 9 tukijifunza kitu kimoja. Na kumbuka nilisema kwamba ukiona Mungu anasema na wewe kitu kile kile, lakini sio kwa namna ile ile, sawa? Kitu kile kile lakini sio kwa namna ile ile. Kila siku ujue kuna kitu Mungu anataka ufanye kutoka ulipo kwenda pale Mungu anataka. Na sehemu yetu ya mwisho nazungumza juu ya hatima, lakini nikusaidia kuelewa kidogo. Madhabahu sio tu mahali palipotengenezwa au sio tu mahali tunapoabudu. Madhabahu inahusisha mambo yote yanayofanyika, yanayojenga na kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Uwakili ni nafasi yako ambayo Mungu aliipanga kabla hujazaliwa. Kabla hujakuwepo Mungu alishapanga. Lakini hatima ni kusudi la wewe kuwepo duniani. Sasa tuko kipengele cha mwisho nachosema ni hatima yako ndiyo inafanya maisha yako. Ni hatima yako ndiyo inafanya maisha yako. Naomba nisome maandiko Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, alafu tasoma pia Mhubiri 3 mstari wa 11. Yeremia 1 mstari wa 4 nasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa 11. Mhubiri 3 mstari wa 11. Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mungu ameweka kitu ndani yako, tena ameweka na umilele ndani yako, lakini tatizo ni jinsi ambavyo unaweza kuvumbua kazi ya Mungu inayofanyika ndani yako aliyoanza kuifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo hili nilisema tujifunza mambo manne na tulishaanza kujifunza. Jambo la kwanza, nini Maana ya hatima. Na nikukumbushe, hatima sio tu mambo yanayotokea mwisho wa maisha ya mtu, wala hatima sio hitimisho la kuishi kwa mtu. Hatima ndiyo maisha ya mtu. Mtu anapaswa kuishi hatima alafu ahitimishe hatima. Lakini pia jambo la pili ambalo tunajifunza hapa, nini maana ya maisha? Kumbuka nilisema maisha sio tu kuwepo mahali. Maisha sio tu kuzaliwa na kuishi miaka kadhaa kisha kutoweka. Maisha ni kuliishi kusudi la kuwepo kwako, au maisha ni kuishi hatima. Si kila mtu aliyezaliwa duniani akawepo na kuondoka alikuwa na maisha. Wengine walikuwepo tu basi, na wengine wamechangia uharibifu. Lakini walioishi wana sifa hizi. Kwanza, maisha yao yametoa maisha. Maana yake walichokiacha kinasababisha watu wengine kuishi. Lakini pia walioishi wana sifa hii, wameacha uzalishaji wenye faida kwa waliobaki. Na pia walioishi hata kama wameondoka bado wanaishi, kwa sababu maisha yao bado yanafanya kitu hata kama wao hawapo. Hao ndio walikuwa na maisha. Lakini jambo la tatu ni nini uhusiano kati ya maisha yako na hatima yako? Hili ndio tutajifunza leo. Na jambo la mwisho tutakalojifunza eneo hili ni kuelekeza nguvu katika hatima yako. Kuelekeza nguvu katika hatima yako. Naomba tuende sasa jambo la leo ambalo nini uhusiano kati ya maisha yako na hatima yako. Na hapa sizungumzii maisha kwa maana ya kuwepo. Hapa tutazungumzia maisha kwa maana ya matukio ya kila siku, namna unavyofanya kila siku, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, kadri unavyoendesha mfumo wako wa maisha, hicho ndicho kinahusiana na hapa katika somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tulisema maisha si kila kitu unachokiona. Si kila unachokiona kina maisha. Vipo vyenye maisha na vipo vyenye mauti, japokuwa vinaonekana, vingine hata vinatembea. Lakini pia maisha sio chochote unachofanya au kuchagua. Si kila unachokifanya na kuchagua kinakupa maisha. Yako mengine ukichagua yanasababisha mauti katika maisha yako. Lakini maisha sio vyovyote unavyofanya maamuzi ya kuishi. Yako maamuzi sahihi na yako maamuzi yasiyo sahihi. Kwa maisha sio maamuzi ya chochote unachokifanya. Lakini pia maisha yana kusudi na maisha yana jambo la kutimiza au jambo la kukamilisha. Mungu hakukuleta duniani uishi bila makusudi, wala Mungu hakukuweka duniani ukose cha kukamilisha. Kila aliyezaliwa Mungu alikusudia jambo, lakini shida huwa ni kwamba watu wanaishi kinyume na hatima zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maisha si mahali popote ulipo. Kuna mahali unaweza kuwepo pakasababisha mauti. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu hakumweka popote, alichagua kumweka kwenye bustani ya Edeni, mahali pa uwepo wake. Kwa maisha yanaweza kustawi na kufanikiwa tu kama yapo katika uwepo wa Mungu. Kwa maisha si popote, maisha ni katika uwepo wa Mungu. Hapo ndipo mwanadamu huishi na kuweza kustawi. Hakuna maisha nje ya uwepo wa Mungu. Lakini pia maisha sio hatua za kwako binafsi unazochukua kila siku Kupambania maisha yako. Maisha ni hatua za kuongozwa Mungu katika kufikia hatima yako. Maisha, ile maisha yanahitaji hatua za kuongozwa na Mungu ili mtu afikie hatima yake. Kama utaishi kwa kujiongoza mwenyewe, hayo sio maisha. Kama unaishi kwa maamuzi yako mwenyewe, hayo sio maisha. Kama unaishi kwa uchaguzi wako binafsi, hayo sio maisha. Maisha yanakuwa maisha pale ambapo yanaongozwa na Mungu, maana chanzo cha hatima yako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32:8 inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likutazama. Maana yake ili maisha yawe maisha, lazima yatembee chini ya uongozi wa Mungu. Mungu ndiye mpangaji wa mambo yote, na yeye ndiye mpangaji mkuu, mwana mipango mikuu wa uumbaji wote alioumba. Hakuna kitu Mungu alikiumba ili kiishi kinavyotaka chenyewe. Hata vitu tunavyoviona vimeumbwa, kila kitu Mungu alikiwekea utaratibu. Ndio maana kuna ndege wa angani, wanyama wa porini, samaki wa baharini. Hutamkuta samaki ameruka kanuni za majini akaanza kutembea barabarani, wala hutamkuta ndege ameamua kujenga kiota ndani ya maji, labda awe ndege wa majini wale bata. Lakini Mungu ameweka kila kitu kitembee katika kanuni, kwa sababu Mungu ndiye mwana mipango wa kila kitu. Haleluya! Kumbuka tunaongea nini uhusiano kati ya maisha na hatima yako. Lakini pia Mungu kama ana mipango hakuumba mwanadamu aishi anapotaka. Adam hakuumbwa aishi anavyotaka yeye. Adam aliumbwa aishi anavyotaka aliyemuumba. Wala Mungu hakumweka Adam kwenye bustani ya Edeni afanye anachotaka yeye. Mungu alimweka kwenye bustani ya Edeni akimpa maelekezo na kanuni za kuishi katika Edeni. Kumbuka tunaongea nini uhusiano kati ya maisha yako na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Adam alipokiuka maelekezo ya Mungu katika bustani ya Edeni hakutakiwa kukaa tena, kwa sababu Mungu hakumweka afanye anachotaka. Mungu alimweka afuate maelekezo ya aliyemweka. Maisha yako lazima yaelekee kwenye hatima yako. Maisha yakipishana na hatima ni kupoteza maisha. Unaweza ukawekwa hapa duniani ukaishi miaka kadhaa, ukapambana wewe, ukaishia sifuri. Bwana asifiwe sana. Ukatumia nguvu zako, ukatumia elimu yako, ukasoma, ukapambana, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni nini, ukafanya vyote. Lakini kama vitu vyote unavyovifanya haviungani na hatima yako, mwisho ni sifuri. Unajua mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ni Suleiman, na wanatheolojia tunasema Suleiman aliandika kitabu hiki akiwa mtu mzima mwisho, na kile kitabu kinaweka tathmini ya mtu aliyeishi duniani. Anasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo kama utakaa duniani na usiwe na faida katika hatima yako. Kwa hiyo maisha, ile maisha lazima yakubaliane na kusudi la wewe kuwepo duniani. Usipoliishi kusudi, haisutadaiwa. Yaani kuna watu wameondoka wana madeni. Sema amemaliza mwendo, hajamaliza mwendo, katoroka, anadaiwa kwa sababu hajatimiza sababu ya kuwepo kwake duniani. Na kilichofanya asitimize sio kwa sababu hakuwa na muda, kwa sababu alikuwa hatumii vizuri muda. Nitakapoongea jambo la mwisho nitakwambia, unaposema kuelekeza nguvu kwenye hatima, Hapo ndipo watu humesa wanapopoteza muda. Na ukuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni hajafanya chochote kinachoweza kumpa faida kwenye ufalme wa Mungu. Na siku zinaenda, miaka inaenda, ulikuwa kijana, kesho mzee, siku nyingine umeondoka, unakuzika. Alafu huna ulichoacha. Ukifika mbele za Mungu utadaiwa, kwa sababu maisha lazima yaguse na yatimize kusudi la wewe kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie pointi chache zinazoonyesha uhusiano kati ya maisha yetu na hatima. Na kama ulielewa nini maana ya maisha, hapa utapata shida. Kama ulielewa nini maana ya maisha na kama ulielewa nini maana ya hatima, hapa ndo mahali pa kuunganisha vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbuka, nazungumza hapa maisha kwa mfumo wa mtindo wa maisha kila siku, au namna unavyoendesha vitu vyako, iwe ni pale nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni biashara, vitu vyote ambavyo vinahusiana na wewe kila siku vimeungana moja kwa moja na hatima yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wengine tulipogundua kwamba huku sio kwetu, tukafuata Mungu anakotaka. Yaani kuna mtu kwa mfano anaweza kuwa kuitwa kumtumikia Mungu, wewe unang'ang'ana kuna biashara. Yaani Mungu anasema nitumikie, anasema hapana, mimi kuku zangu zitakufa. Mimi utapigwa tu. Kwa sababu vitu unavyovifanya kama havielekei kwenye sababu ya wewe kuwepo duniani, havina faida kwako, havina faida kwa dunia, havina faida kwa ufalme. Kwa hiyo jitahidi sana na tulia mbele za Mungu, chunguza hivi ninavyoishi, nikiamka asubuhi, mambo ninayofanya, sio ninayofanya, zinakwenda kuoana na hatima yangu. Kama hazioani, nikupe kazi, kasome kitabu cha Mhubiri chote. Mimi nimekisoma mara nyingi. Mhubiri anasema hata wale mafanikio alikuwa nao yote. Unajua Sulemani, Mungu aliruhusu Mungu, lakini sio mapenzi makamilifu. Sulemani alipewa mapenzi ruhusa kwamba afanye chochote moyo wake unataka. Ndio mtu pekee aliyeruhusiwa. Sio kasema na wewe umeruhusiwa. Lakini baadaye alipata shida. Mungu alimpa mapenzi ruhusa kwamba sasa nimekubariki, lakini sasa wewe moyo wako unachotaka. Kwa hiyo alipotaka ufahari akafanya, alipotaka sijui majumba akajenga. Alikuwa na vitu vya kutisha. Anasema fedha wakati wa Sulemani ilikuwa kama mawe tu, yani mapambo, havina thamani, maana alikuwa anaingiza mamilioni kila siku. Baadaye akafikiri sasa nitafurahieje, akaamua aoe wake 1,000. Yaani kila mfalme wa dunia alikuwa mke wa Sulemani. Mwisho anasema mambo yote aliyofanya ni ubatili na kujilisha upepo. Maana yake ni hii, shughuli zako zote na jitihada zako zote kama hazikufikishi kwenye hatima, na hatima maana yake kusudi la wewe kuwepo duniani, hizo zote ni sifuri. Siku moja nilikuwa natembea huku Kilakala hapo juu. No, ni Bigwa. Kwenda Bigwa, nienda kwa mchungaji mmoja kutembea, akanionyesha kuna mtu mmoja hayupo, ila amewanunua watu karibu ile eneo lote la mashamba, amewanunua watu, yaani aliwahamisha watu kwa sababu anaye hama, ananunua yeye, hama, kaweka vitu vingi, alafu alipomaliza kuweka hayupo. Sasa si ni vya nani sijui, vinakusaidia nini? Bwana asifiwe sana. Sisemi usifanye kazi, sisemi usifanye biashara, sisemi usiwekeze, lakini angalia unapovifanya lazima vikutane na sababu ya kuwepo dunia. Unapovifanya lazima visababishe faida kwenye ufalme wa Mungu. Unapofanya lazima visababishe faida kwenye kizazi unachokiacha. Sio ukiondoka unaacha lawama kwa mambo uliyofanya. Hayo sio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza.
Tunaongea uhusiano kati ya maisha na hatima yako. Na hapa kumbuka, naongea mtindo wa vitu vya kila siku, daily walk, lifestyle ya kila siku, unavyoamka, mambo unayopanga, unayoamua kuyafanya. Hapa naongea hicho kitu ili uweze kupima hivi. Kwa mfano, mwaka mzima nimefanya mpaka Disemba, mwisho wa Disemba nina tathmini ya kuonyesha mambo ambayo yana faida kwenye ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza, uhusiano kati ya maisha na hatima. Jambo la kwanza la kuzingatia linasema ni hatima yako ndiyo inaamua maisha yako. Ni hatima yako ndiyo inaamua maisha yako. Ina maana gani? Ina maana kwamba kabla hujafanya jambo lolote, rudi kwenye sababu ya kufanya, rudi kwenye hatima, rudi kwenye kusudi. Kabla hujafikiri kufanya kitu chochote, rudi kwenye kusudi. Jamani, kuna maisha mengine tunaishi tuliookoka ambayo sio maisha yetu. Usipoamua kubadilika, hutapata faida duniani na mbinguni. Unakuta mtu anaishi maisha ya minus, ya hasi mpaka mwisho wa maisha. Kwa Mungu hafanyi wala kwake hana faida. Anaishi maisha fulani tu ambayo yamebanwa mahali fulani, hawezi kumtumikia Mungu kwa alicho nacho na hawezi kupata faida inayoleta matokeo ufalme, lakini amebanwa kwenye kona fulani hivi. Sikiliza, ni hatima yako ndiyo inaamua maisha yako. Maana yake kama hujui hatima yako, huyajui maisha. Na kama ukipoteza hatima yako, unapoteza maisha. Na kama ukishindwa kuwekeza kwenye hatima yako, huna maisha. Utafanya vitu vingi, utahangaika, utafanya hiki, kama unaovifanya havileti jawabu la sababu ambayo Mungu alikusudia kukuweka duniani, kama havileti ufunuo wa sababu Mungu alikuweka duniani, vinatengeneza uharibifu wa maisha. Kwa hiyo kabla hujafanya chochote katika siku zako zote, lazima urudi ujiulize, hivi sababu ya mimi kuwepo leo mbele za Mungu ni nini? Sababu ya mimi kuniweka duniani ni nini? Ndio maana wapendwa, sisi niwaambieni, kuna ubizi mwingine tunao duniani ambao hautakuwa na faida kwako, kwa Mungu, hata kwa kizazi kinachokuja. Kama huwezi kuweka uwiano kati ya Mungu na maisha ya kawaida, na hasa kama maisha yako hawezi kuvutwa na Mungu, maana unatengeneza kitu kingine, kwa sababu hatima yako ndiyo inaamua maisha. Ukifanya unavyotaka mwenyewe hawezi kufanikiwa. Hii ni Mhubiri 12:13. Mhubiri 12:13 inasema hii ndiyo jumla ya mambo yote. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Maana hii ndio jumla ambayo mwanadamu anatakiwa kuifanya duniani. Maana yake kama ninachokifanya hakimdhihirishi Mungu, kama maisha yangu hamdhihirishi Mungu, kama kazi yangu haimdhihirishi Mungu, hayo sio maisha. Kuwepo kwako hapa duniani hakutakuwa na maana kama unachokifanya hakileti matokeo ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri anasema ni sawa na kufukuzia upepo au kujilisha upepo. Kwa hiyo jambo muhimu la kujua ni hatima yako inayoamua maisha yako. Kwa usitafute maisha, wekeza kwenye hatima, kwa sababu hatima ndio inaamua maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kutambua na kuishi sawasawa na hatima yako ndiyo mafanikio ya maisha yako. Kutambua na kuishi sawasawa na hatima yako ndiyo mafanikio ya maisha yako. Watu wengi wanatafuta mafanikio nje ya hatima. Wako tayari kufanya jambo lisilompendeza Mungu ili apate kitu, unajiua. Sawa? Kutambua na Na kuishi sawasawa na hatima yako ndiyo mafanikio ya maisha yako. Na neno mafanikio, wapendwa, sio vitu. Vitu ni kitu cha ziada. Elewa vizuri Biblia inavyosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, vingine havisipo. Vitu ni ziada. Kwa usije ukaishi tofauti na hatima yako, usije ukaamua tofauti na hatima yako, utakuwa hufanyi maisha, unakuwa na kitu kingine. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 inafundisha. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 inaonyesha mtu ambaye anafanya uchaguzi wa kuishi sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo njia, ndiyo mwangaza, ndiyo dira, ndiyo ramani. Anasema ni heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria hiyo kuitafakari mchana na usiku. Mtu huyo anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Anasema huyu mtu kila alifanyalo litafanikiwa. Kwa hiyo kutambua na kuishi sawasawa na hatima yako ndiyo mafanikio ya maisha yako. Na ndio maana kila amchaye Bwana atafanikiwa. Sawa? Sio kila aliye na mtaji, sio kila aliyesoma, sio kila ambaye ametoka familia maarufu. Kila amchaye Bwana atafanikiwa, atastawi kama mtende, nasema Biblia. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu akitambua hatima, akitambua sababu, akitambua kusudi la Mungu, akaanza kuliishi, hata kama anapoanza utamuona kama hana kitu, lakini mwisho wa siku utajua, kwa sababu maisha yako yamefichwa ndani ya hatima yako. Wakati Mungu anamuita Yeremia, yeye hakujua. Anamwambia kabla hujaumbwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hiyo ndo hatima yako. Sijakuweka kuwa mkulima, weka kuwa nabii, maana yake uniwakilishe mimi kwa watu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa zaidi ya ufahamu wako kuhusu hatima yako. Ndio maana usipambane sana. Sikiliza, maisha sio kupambana sana, japokuwa sio uvivu pia. Sawa? Maisha sio uvivu, lakini maisha sio kupambana sana. Maisha ni kujua kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kusudi. Maana nimekuuliza hapa, wangapi hapa ni Waluguru? Wamezaliwa hapa? Nyosha mkono. Wewe ulizaliwa hapa, naisha. Mko wangapi? Hao tu. Haya, wangapi wakuja kama mimi? Tuko wengi. Haya, swali, tulikotoka watu wamekufa wote? Si wanaishi? Hawapo wamekuja kufanya nini? Tafuta maisha, sio kweli. Hilo sio jibu la kweli. Umekuja kwa sababu Mungu alikusudia uwepo. Mimi mwaka juzi nilienda Tabora. Tena nikaenda pale pale tulipopauza nyumbani. Pale pale. Yule jamaa aliyenunua amepaboresha, amepanda michungwa, amepanda nini pale pale. Nimeenda mitaa ile ile ambayo sisi tulihama, kuna watu wamejenga majumba kule kule na umeme umefika. Sasa hatujatoka kutafuta maisha, kwa sababu maisha hata kule kila mahali ulipo upo kwa sababu Mungu ametaka uwepo kwa kusudi. Sasa usianze kufikiri maisha, tafuta sababu. Na Mungu ni mwaminifu sana, ila sisi ni wavivu kumtafuta Mungu. Mungu ni mwaminifu sana kufunua siri zake kwetu.
Anasema kitabu cha Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, kisha nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Hajasema sitakuonyesha. Lakini Mungu pia ameweka ndani yetu kinachoweza kufunua siri za ufalme wake. Ndio maana ile Mhubiri 3:11 anasema Mungu ameweka na umilele. Umilele maana yake ameweka uungu ndani yetu ili tuweze kuelewa kazi ya Mungu. Lakini mwanadamu ni mgumu kuvumbua kila ambacho Mungu anafanya ndani yake mwenyewe. Maana tafuta mahali pengine. Kwa kutambua na kuishi sawasawa na hatima yako ndiyo mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli na wenzie walienda Babeli kama watumwa. Lakini Danieli alipofika kule alitafuta kusudi la kuwepo Babeli. Alafu unajua shetani ni mjanja, anaitwa mwelevu. Sinasema hivi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Yaani shetani ni mwelevu. Yaani shetani sio mbumbumbu. Shetani ni mwelevu. Yaani cunning, ana uwezo wa kutengeneza kitu kinachofanana na ukweli. Ndio maana alipokuja bustani ya Edeni hakutengeneza kibaya, alitengeneza kinachofanana fanana. Eti hivi ndivyo Mungu aliwaambia msile matunda yote, kuchanganya. Sasa shetani akatengeneza kitu ambacho kinapendeza, kina heshima, kina nafasi ya juu. Mfalme akasema nataka watu ni waajiri katika ufalme wangu. Na wale watu wanaoenda kuajiriwa wamealikwa kula mezani kwa mfalme, na watakula vinono pamoja na mfalme. Watakuwa ikulu kwa miezi mitatu wakilishwa vitu vya ikulu. Jamani, hiyo sio heshima? Lakini kwa mtu anayejua sababu, hatima, akacheki akaona hapa pana heshima, lakini sio ya kutoka juu. Hapa pana nafasi ya juu, lakini sio ya kutoka mbinguni. Hapa pana marupurupu, lakini sio baraka za Mungu. Wengine waliswaga. Yeye akasema sitajitia unajisi kwa Mungu wa Babeli. Akachagua kula chakula dhaifu kwa sababu alikuwa anailinda hatima yake. Haleluya! Kuna watu wapoteza hatima yao kwa zawadi ambazo shetani ametoa. Shetani ni mwelevu. Shetani mjinga, ona akili. Shetani sio mjinga, ni mwelevu. Sawa? Inatakiwa uwe na akili. Ndio maana nasema, Biblia inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Unaelewa maana ya hila? Hila ni mtego fulani ambao yaani umekaa ukweli na uongo umechanganywa. Kwa hiyo tunafahamu hila kwa kutambua sababu ya kuwepo kwetu. Hatuishi kwa sababu watu wanataka, tunaishi kwa sababu Mungu anataka. Hatufanyi kwa sababu ya kupendeza watu, tunafanya kwa sababu Mungu anataka wapendezwe. Hatuchagui kile watu wanataka, tunachagua kile Mungu anataka. Ndio maana hata kama watu wote wakasema sisi hatufanyi, bado Mungu hawezi kubadilika katika utendaji wake. Mungu habadiliki. Watu walikoma wote wakasema sisi hatumjui Mungu, tunamwabudu Baali, hata Elia hatumjui. Elia bwana alikufa na njaa, alilishwa na kunguru. Haleluya! Mafanikio yako yameungamanika na hatima. Kwa ukitambua na kuanza kuishi sawa sawa na hatima yako, hapo ndipo kwenye mafanikio yako. Unapoanza inaweza ionekana kama si kitu. Ni sawa mkulima anapanda mbegu, hajui atavuna kiasi gani, lakini baada ya muda unapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunaongea uhusiano kati ya maisha yetu ya kila siku na hatima. Haleluya. Huwezi kutengeneza mafanikio nje ya hatima.
Na hata kama yataonekana ni ya muda, lakini ya Mungu anayesema kitabu cha Mithali sura ile ya 8:17 hadi 21. Mithali 8:17 hadi 21. Nasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima uko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Natembea katika njia za haki ili niwalishishe mali wale wanipendao na kuzijaza hazina zao. Hiyo inapatikana kwa mtu anayejua hatima yake, sio anayepambana na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usifukuze maisha kama unafukuza upepo. Upepo unaweza kuukamata kwa kukimbiza, hauwezi. Maisha yamejengwa na kusimamishwa na hatima ya mtu. Kwa hiyo unapoelewa hatima yako, hapo ndipo Mungu anatimiza kusudi lake kwako. Unapotambua hatima yako, hapo ndipo Mungu anatimiza alichosema kwako. Yeremia alipotambua hatima akasema, ninaona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia, umeona vema, kwa sababu mimi Mungu ninaliangalia neno langu litimize. Mungu hawezi kutimiza alichosema kwako mpaka umerudi kukaa kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya maisha ya kila siku na hatima. Usifanye vyovyote, usiishi vyovyote, usichague lolote. Ishi katika kusudi na Mungu. Na katika kuishi kuna gharama. Gharama ni hii: kuchagua mapenzi makamilifu ya Mungu, perfect will of God. Unapoanza ni gharama, kwa sababu watu hawatakuelewa, dunia haitakuelewa, ndugu hawatakuelewa, wala kuna mtu atakuona kwamba wewe ni wa maana. Lakini mwisho wa siku itajulikana kati ya aaminie na asiyeamini, amtumikie Mungu na asiyemtumikia. Ukitaka kusoma Malaki sura ya 4 inaeleza kwamba watu wakasemezana, wanasema tumefanya vitu vyote kwa Mungu, tumepata nini? Tumemtumikia Mungu, tumepata nini? Biblia inasema kitabu kikaletwa, Mungu akaanza kusema kwamba mimi ni shahidi wa walionitumikia na wasionitumikia, na kisha mtaona kati ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia. Mwisho wa mambo yote yataonekana. Uchaguzi wa Danieli ulimuinua, na sio kuinua Nebukadneza, aliinua Mungu aliyemweka, Mungu aliyekuweka mahali ulipo. Ukijua sababu ya kuwepo hapo na ukaishi sawasawa na sababu ya kuwepo hapo, Mungu anakuinua. Wewe hujui tu kuna vitu vinaandaliwa kwa ajili yako, lakini lazima ujue kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea wiki iliyopita kwamba maisha sio majaribio. Unafanya hiki Kigoma, unafanya hiki Kigoma, unafanya hiki Kigoma, alafu unajaribu mpaka mambo ya kiroho unajaribu. Maisha yana mwelekeo, maisha yana kusudi, maisha yana jambo la kukamilisha. Kwa tambua na ishi sawasawa na kusudi lako, utastawi. Hapa anasema huyu mtu anamaanisha na mti uliopandwa kando ya vito vya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, kila lifanyalo itafanikiwa. Jambo la mwisho, uhusiano kati ya maisha ya kila siku na hatima. Kuishi hatima yako kunamaanisha maisha yako. Kuishi hatima yako kunamaanisha maisha yako. Maana yake nini? Kuishi hatima yako ndiko kunatengeneza maisha yako. Naomba usihangaike sana utafanya nini. Tafuta sababu ya kuwepo kwako. Usihangaike sana tapata nini. Tafuta sababu ya kuwepo kwako. Na usijiongeze kidunia. Ongeza ufahamu wa kimungu. Na kuna watu wanaishi maisha ya kujiongeza. Kiona hiki akifanya anajiongeza, anafanya kingine cha nje. Akifanya anajiongeza na kingine cha nje. Ongeza ufahamu.
Kwa sababu mtu mwenye ufahamu ndiye anayefanikiwa. Kwa kuishi hatima ndiyo humaanisha maisha. Na hii inaongea habari ya mtindo wako wa kila siku. Kitabu cha Mithali 3:1-8. Mithali 3:1-8. Nasema, mwanangu, zitii sheria ya baba yako na uzifunge kwenye moyo wako, zitakuongezea wingi wa siku na zitakupa akili na kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mifupani mwako na mafuta mwilini mwako. Maana yake utastawi na kunawiri. Kuishi hatima kunamaanisha maisha. Ni mpaka utakapoamua kuishi sawasawa na hatima yako ndipo utaanza kutengeneza maisha yako. Unajua Ibrahimu alikuwepo hata kabla Mungu hajamuita. Unaelewa hiyo? Ibrahimu alikuwepo duniani na alikuwa anaendesha maisha yake hata kabla hajaitwa. Lakini hatima ilikuwa bado. Akiwa na miaka 75, Mungu anamwambia toka katika nchi yako, toka katika jamaa zako, toka katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huko nitakubariki na kulikuza jina lako na kufanya uwe baraka. Kila anayekubariki atabarikiwa, kila anayekulaani atalaniwa, na kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Hicho kitu kilianza baada ya Ibrahimu kutoka katika nchi yake, kutoka katika jamaa zake, kutoka nyumba yake na kuanza kuishi sawa sawa na hatima. Kwa hatima ya Ibrahimu nyuma kule haijulikani. Ndio maana usitafute hatima kwa babu yako au bibi yako. Nenda kuomba ushauri kwa bibi. Ukitaka labda hadithi za hapo zamani za kale, nenda kwa bibi. Ukitaka hatima, nenda kwa Mungu. Na kuna watu wanatafuta maisha kwa bibi zao. Nenda kwa bibi yake, labda akanibariki, hakubariki atakupa uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea ukianza kuishi sawa sawa na sababu ya kuwepo kwako, hapo ndipo maisha yanaanza. Kwa kabla hapo Ibrahimu hatumjui. Sawa, alikuwepo lakini hatumjui. Ila baada ya hapo Ibrahimu anaitwa baba wa mataifa mengi. Maisha yako hayana maana kama hayaunganishwi na hatima yako. Nikusihi kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumejifunza somo hili miezi 9. Ukitoka kama hapa, mimi nimenawa. Namuuliza Mungu anipe somo lingine. Yaani ukitoka hapa hapo ukaanza kuishi vile vile kama zamani, yale yale ya zamani, kule kule kwa zamani. Shauri yako. Ili ukishika na kuishi na kufanya, kuna kitu kitaanza kubadilika. Mimi nimeanza kuona kitu Mungu anafanya kitu. Sababu kila siku naambia Mungu niambie sababu kwa nini umeruhusu leo niishi. Maana wako watu wameondoka. Hata juzi tu kuna mchungaji mwanafunzi wangu kaondoka. Kule tulia juzi kupigiwa simu. Katoka nyumbani, kamwaga mke wake na familia, anaenda kule porini kwa ajili ya kutafuta kazi za kufanya, kuongeza kipato cha nyumbani. Kaangukiwa na mti, hayupo. Juzi mwanafunzi amefundisha Belele na ni mchungaji. Sasa mimi ni nani mpaka naishi? Na tulikuwa naye juzi tu kwenye kikao. Na kwa kikao alikuwa anajua ataondoka. Sasa wewe unachezea maisha, unaamua unaamka tu unafanya chochote. Kila unapoona siku mpya, Mungu ana kusudi la kufanya. Ndio maana tusichezee kile ambacho Mungu anasema na sisi katika maisha haya mafupi. Kwa sababu maisha haya yanatoa jibu baadaye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unachokifanya kila siku kina matokeo kwenye maisha yako na hatima yako. Kiwe ni kizuri au kibaya, kitatoa matokeo. Sawa? Biblia inasema chochote mtu apandacho atavuna. Kila unachokifanya kila siku, kila unachokwepa kufanya kila siku kwa Mungu kina matokeo. Kina matokeo. Yaani ukikwepa utakutana naye tu mahali. Mimi wakati najitoa nusu yangu mshahara pale Bethel kujenga ile nyumba ya pale Pastor, sikujua Mungu atanipa jengo hili bure. Ila nilikuwa nafanya kwa Bwana. Nafanya. Maana fahamu wachungaji marafiki zangu wanaopambana hawana viwanja, wanapambana na mfumo wetu wa katiba. Tafuta pesa zako, nunua kiwanja, ukimaliza kiandike TG kabisa. Mimi ni nani nikaja hapa, kiwanja bure, jengo bure. Kila unachokipanda kina matokeo. Na chochote unachokikwepa kina matokeo pia. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Bwana, kama Mungu amekufunulia na kama Mungu anadhihirisha sababu ya kuwepo kwako hapa, anza kuishi. Useme kutoka maisha, hata ulikotoka watu wana maisha. Unajua, kwa sababu hali ilikuwa ngumu nikaona ifanye hivi. Sikiliza, kuna watu wanafanya kitu cha kawaida sana na wanafanikiwa. Cha kawaida. Niwapo ushuhuda, mama mmoja Dar es Salaam anapika chapati, anauza mpaka Marekani. Wakati wewe ukifundishwa na kutengeneza sabuni ya maji unasema ni kazi ngumu. Yaani huwezi kujitoa, huwezi kutoa, hufanikiwi, huendi mbele. Sasa unakuwa na faida gani ya kuwepo dunia? Ukijua sababu ya kuwepo hapo, unawekeza nguvu zote hapo. Unafanya chote hapo, kwa sababu hapo ndipo kwenye mafanikio yako. Useme nawafanyia wengine. Unajua utaishi miaka mingapi? Mimi nilikuwa pale Bethel, nilikuwa najua nimeitwa. Ningesema sasa niwachangia hapa, hata mimi najua nitatoka. Natoa. Ukipanda unavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa, tuanze kuishi sababu ya kuwepo hapa. Kitabu cha mwisho nakupa Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitajuaje hatima na kurudi katika msingi? Nasema rudi kwenye chanzo cha maisha yako. Utajuaje hatima na kuanza kuishi? Rudi kwenye chanzo cha maisha yako. Tulisema maisha yetu chanzo chake ni Mungu. Nitajuaje niishi sawasawa Mungu anavyotaka? Rudi kwa Mungu. Sikiliza, usijibaraguze. Kama kuna eneo hujafanya vizuri, rudi. Mungu ni wa rehema. Yaani Mungu sio wa kusafishia mbele kwa mbele unaposema Kiswahili cha mtaani. Itajulikana Mungu hayuko hivyo. Ndio maana kila kitu ukiona kinaenda hakiendi inapotakiwa, rudi kwenye chanzo, tafuta chanzo. Yesu anasema kwa kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5, mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kumbe kuna tawi lisilozaa. Linafanyaje? Linafanyaje? Naondolewa. Hiyo ni ole. Lakini kila tawi lizaalo hulisafisha. Neno kusafisha pale sio kuosha, ni kukata, pruning, ili izidi kuzaa. Lakini kanuni ya kufahamu hatima yako, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisipoweza kuzaa peke yake lisipokaa kwenye mzabibu, kadhalika nanyi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Mpendwa, ukitaka bidhaa uitumie sawasawa ilivyotengenezwa, inabidi ufuate maelekezo ya mtengenezaji. Bidhaa yoyote inayouzwa haina alama ya TBS wala maelekezo ya matumizi, hiyo ni fake. Sasa wewe sio fake, wewe uliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ukitaka ujue niishi vipi, rudi kwa aliyekuumba, yeye na maelekezo. Na Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa kwanza wa 11 hadi 14. Yeremia 29 11 hadi 14 anasema, tazama mawazo yangu nawazia ni mawazo mema, sio mawazo mabaya. Mungu hawazi mabaya yako, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho, kukupa tumaini katika hatima yako, kukupa tumaini katika aliyosema kwako. Mungu hajawaza vibaya juu yako, ila wewe unaweza ukaja kujiwazia vibaya mwenyewe. Kama wana wa Israeli wanapotembea jangwani kwenda nchi ya ahadi, wanasema kweli kulikuwa hakuna makaburi kule Misri, hata tufe jangwani. Mungu hakuwaza wafe jangwani. Mungu alisema na watoa Misri kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini wao wakawaza kinyume na Mungu. Kwa kama Mungu anakuwazia mema ya kupasa kurudi katika mkono wake ulio hodari, yatakupa kuvuka na kushinda na hatima yako itajulikana. Simama hapo ulipo wakati huu. Oh, haleluya. Maisha yameshikwa na hatima yako, na hatima yako ni kusudi ambalo Mungu alilijua kabla hujakuwepo duniani. Funika macho yako na ukienda mbele za Mungu wakati huu tunamhitaji Mungu. Yesu nipendaye, kwako